Karibu Rabaone, na tumekutana tena Rabaone. Kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi nitakuomba usubscribe. Unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, tukaendelea kuungana hapa Rabaone TV. Na leo nilitaka nije nikuonyeshe jinsi ya kuweka zipu. Unajua watu wengi wanasumbuka sana kufahamu namna sahihi ya kuweka zipu. Sasa maswali yalikuwa ni mengi, nikaona nije pia nielezee namna nzuri au sahihi au ya haraka ya kuweka zipu. Kwanza niseme kwamba kila mtu ana namna yake ya kuweka zipu, sawa? Kila fundi yani ana namna yake ya kuweka zipu. Sasa hii inategemeana na ufundi pia na mafunzo uliyoyapata huko uliko, ila mimi nitakuonyesha njia sahihi ambayo huwa naweka zipu. Hapa nina vipande vyangu viwili hivi hapa vya mbele, kushoto na kulia. Lakini kwa bahati mbaya hii suruali ni ya kike, kwa hiyo zipu haitokaa huku, itafungukia huku, haitofunguka huku, itafungukia huku. Lakini ingekuwa ya kiume zipu ingefungukia huku, ila hii ni ya kike, zipu itafungukia huku. Hapa ninachotaka nije nikuelezee ni namna ya kuweka zipu. Hivi vitambaa viwili vya mbele vyote ni vya mbele, cha kushoto na cha kulia. Huwa viko hivi. Kuna watu wanaokata, yani wakati ule wa kupima anakata, alafu anakata hichi, anakitoa hiki. Yani anakata humu alipoweka alama anakitoa hiki. Mimi hiki huwa sikitoi. Hiki mimi huwa nakiacha hivi hivi, kwamba kwa niaba kwamba nisipate tena ile kara tena ya kuja kubandika hiki wakati hiki kiko hapa. Kwa hiyo mimi sitoagi hiki. Kitu ninachokifanyaga mimi huwa nakunja hiki. Sawa? Kwanza nakunja kidogo kama hivi, nakunja, alafu pia nakunja pale nilipoweka ile alama hapa ambako kuna alama, nakunja hapa. Kisha nakuja na huku chini, kama ukiona ni kama nimekunja kama yani kama nusu inchi hivi, kama vipointi kadhaa vya inchi. Kwa hiyo nimekunjia hapa, sijakunjia hapa nchani, hapa nimekunjia hapa. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Hapa panabaki kama kisehemu fulani kidogo hivi, kama kinusu inchi hivi, unaweza kukiacha kwa hapa hivi. Sawa, huu ni upande mwingine. Kwa hiyo sasa utashona haka ambako umekakunja. Kama umepiga overlock haina haja ya kushona, lakini kama haina overlock unatakiwa upashone hapa. Sawa, unakuwa umeshona. Kwa huu sasa, huu upande huu ndio upande ambao zipu itafungukia, huwa kuko hivi. Sawa, kwa hiyo inakuwa hivi, hapa ndo kuna alama, unakunja kwenda ndani hivi. Na huku pia chini uhakikishe umekunja, huku uhakikishe umekunja hivi. Yaani umekunjia hapa, huu nusu inchi imebaki hapa nzima nzima. Huu ni upande mmoja. Na upande mwingine ambao huu ndio unabebea zipu wenyewe, huwa ufunguki, unabebea zipu tu. Huu upande wenyewe uko hivi. Sawa? Kama kabla ya wewe kuukunja kile kitambaa kinakuwa kizima hivi. Baadaye unaweka overlock yako, unaweka stiff. Ukishaweka stiff hivi na yenyewe pia unahakikisha kwamba umeacha nusu inchi. Hii sasa sio ukunjie na hapa hivi kwamba ukunje na nusu inchi hapa, hapana. Hii yenyewe nusu inchi inatoka kwenye hichi kitambaa ambacho kimezidi. Kwa hiyo ndio maana umeona hapa line tetro nani stiff yangu mimi imeishia hapa. Sawa? Stiff yangu imeishia hapa, kwa hiyo nusu inchi hii iko hapa hadi juu. Sasa hapa unakunjaje? Ile ulikunja ndani hivi, ile ambayo inafungukia zipu ulikunja ndani. Hii yenyewe unakunja nje mara ya kwanza, unakunja pia na mara ya pili. Sasa hii mara ya pili kuikunja vizuri ni kwamba unaikunjia hapa. Kuja hivi. Ile nusu inchi yani, hii nusu inchi hapo unaikunja kuja ndani hivi. Baadaye sasa hili ndilo eneo ambalo zipu itakaa. Unachukua zipu yako, zipu fupi mara nyingi ndio zinatumika, unakuja unaipachika hapa. Kwanza unaweza ukaifunga na yenyewe hivi ili isisumbue, isitikisike. Unaweza ukaifunga au ukaiacha tu ukaifungia moja kwa moja na zipu. Sawa? Kwa hiyo sasa unakuja unaweka zipu yako. Uhakikishe zipu zimezidiana. Hii zipu ambayo mimi nimetumia ni zipu ya kike, ambapo huku chini hainaga kale ka chuma, haina chuma, lakini uwe na aina fulani fulani hivi kigumu kiko hapo. Kwa hiyo unatakiwa uangalie hichi kiaina Kisishuke sana chini, kinaweza kikaingia moja kwa moja kwenye zipu kama hivi, au ukarekebisha, yani unakiangalia tu kwamba kwa sababu hapa si kunapitaga uzi hapa, kwa hiyo unaangalia eneo ambalo hata uzi ukipita hauwezi kukigonga kile ili kuvunja sindano. Baada ya hapo sasa unafunga. Nimeingiza hapa ile nusu nchi hii iko hapa. Kwa hiyo hii inafunika zipu kwa namna hii, alafu zipu unakuja kuishona kwa juu. Sawa? Unaishona kwa juu hivi. Unaishona hadi mwisho. Hadi mwisho. Sawa? Hapa hivi tayari umeshapachika zipu kwa upande ambao ni zipu inapokaa, ambako huku huwa hakufunguliwi. Sawa? Kwa hiyo hadi hapa hivi unaweza ukashusha zipu yako, unaona kwamba imefunguka, imeachia. Kwa hiyo hii imebaki hivi na hii nayo pia imeachia. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Sasa kinachofuata ni kuziunganisha sasa hizi zipu zote mbili, yani zikae kwa pamoja. Utafanyeje sasa? Yani upande huu pia na wenyewe ufunge, unakuwa inafanyeje? Unaleta kitambaa chako kila ambacho hakina zipu, ambacho ndio kitakachofungukia, hiki hapa. Sawa? Hiki hapa kitambaa. Hii kitambaa unatakiwa unalinganisha. Karibu.
Video. Hauko kwenye video, si ndio?
Karibu lakini. Kwa hiyo sasa hapa ili kuviunganisha hivi, kwanza huku tumeacha huku nusu nchi hapa, kutoka hapa kuja hapa kuna nusu nchi. Kwa hiyo hata wewe ili kurahisishie zaidi unaweza ukapima hivi kwamba hapa ilipoanzia hichi kitambaa, sawa, palipoanzia hiki kitambaa kuja huku unaweza ukapima labda nusu nchi. Mfano mimi naanzia kupimia hapa kuja huku, au nipime tu hivi, nianzie nusu nchi, nimeanzia hapa kuja hapa. Kwa hiyo naweza nikaweka hapa nusu nchi. Sawa? Nikishaweka nusu nchi hapa, huku pia natakiwa pia niweke nusu nchi. Sawa? Kwa hiyo hii nusu nchi iliyoko hapa itashikana na huyu wa hapa, na hii nusu nchi ya huku itakuja kushikana na hapa nchani. Kwa hiyo sasa hapa cha kufanya, unaanza kwanza kulinganisha vitambaa vyako hapa chini, sawa? Vinakuja huku vimelingana kama hivi. Sawa? Kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaanzia kushonea hapa hivi, kwa sababu imegeuka kushoto, lazima nianze kushonea huku kuja juu. Ila ingekuwa imegeuka upande huu ambao ina uhalali, ningeanza kushonea hapa juu kuja chini. Sasa kwa vile iko hivyo, mimi naishonea kuanzia hapa chini. Sio lazima uanzie huku kabisa huku, hapana. Unaweza ukaanzia katikati huko, utakuja kupafunga baadaye, muda wa kufunga kuunganisha katikati pale. Kwa hiyo mimi naanzia hapa. Unahakikisha huku juu umelinganisha pale ulipoweka ile nusu nchi, vinakuwa vimelingana kabisa ili isikusumbue. Sawa? Kwa hiyo baada ya hapo unaanza kushona sasa. Unaanza kushona. Hii unahakikisha uje nayo hadi hapa ilipoanzia hii karatasi, hapo ilipoanzia hii nani hii inaitwa stiff. Hadi hapo inapoanzia stiff inakuwekwa hapa hivi, imeanzia hapa. Kwa hiyo hapa cha msingi cha kufanya ni kwamba unarudia huu uzi, kupiga huu uzi tena. Sio lazima ukaze, unaweza tu ukaweka alafu ukapitiliza humu ndani, utakaza baadaye ukitaka kuunga katikati pale. Unakuja unatuza tena kama pale ulipotuza kwa mara ya kwanza, unakaza kidogo, unatoa. Kisha unaigeuza hivi. Sawa? Ukishaigeuza hivi, unahakikisha wapi ile nusu inchi. Kama una uwezo wa labda kulinganisha, unaweza hata ukapafunga kwanza hapo, ukapafunga hapa ili pasikusumbue. Kwa hiyo sasa tutakapofanya sisi tunashona nini? Tunashona hii zipu ya upande hii hapa, ndio hii hapa, ya upande huu hapa ndio hii. Kwa hiyo tunaishona hii zipu hapa. Sawa, tunaishona hii zipu hapa. Tutaishona hadi mwisho hii zipu. Ukishafikisha mwisho, sawa, ukifikisha mwisho hadi hapo umekuwa umeshamaliza, basi unarudi tena wapi? Unarudi tena nje.
Na ukirudi nje inakuwa hivi, sawa, inakuwa hivi, alafu baadaye unaikunja hivi, yani unairudisha hivi, sawa. Ikisharudi huko kuna mstari huu hapa, huwa ukiangalia kwenye suruali unakuta hapa huwa kama kuna mstari fulani hivi umekunja hivi. Kwa sasa ndio muda sasa mwafaka wa kuweka ule mstari. Ule mstari unaweza kwanza ukaupimia chini, sawa, ikiwa na maana kwamba unaweza ukaupimia kwanza hapa hivi, ukapima ukauchora ule mstari, au vinginevyo unaweza tu ukaushona moja kwa moja bila kupima, lakini inategemeana sasa na fundi mwenyewe. Kama hana uzoefu na anaona kama anaweza kanani, unachora mfano hivi, ngoja nikuchoree. Unachora hivi, unahakikisha imekunja hivi, lakini uhakikishe huu uzi utakaopiga ushike hii nani hii. Yaani huu uzi uhakikishe kwamba huu uzi utakaopiga wewe umeishika hii. Yaani umeishika hii nani hii ambayo tumekunja hapa hivi. Isiache, isimwache, ikimwacha tu basi zipu itakuwa imekaa vibaya. Kwa hiyo unajaribu kukunja hivi, baadaye sasa unashona. Ukishapima unashona, lakini kama huna haja ya kupima unashona tu moja kwa moja. Kama unaweza kukunja bila hata kupima, unakunja moja kwa moja. Mfano hivi mimi nataka nikunje nishone moja kwa moja. Kwa hiyo nitakuja hivi, nitakunja nayo hapa, sawa? Nitakunja nayo kama hivi unavyoona. Alafu baadaye natembea nayo kuja juu. Sawa? Natembea nayo moja kwa moja hadi juu. Nakuwa nimemaliza tayari. Sawa? Nakuwa nimemaliza tayari. Kwa hiyo hadi hapa hivi unakuwa umemaliza kutengeneza zipu. Kwa hiyo kazi yako ni kufungua zipu. Ukifungua zipu hivi, kwa hiyo unakuta upande wa huku unafunguka na upande wa huku pia unakuwa umebaki. Kwa hiyo hiyo ni njia rahisi ya wewe kutengeneza zipu ama kufunga, yaani wewe kutengeneza zipu hii hapa ndo njia rahisi zaidi. Lakini kama kuna njia nyingine ambayo wewe unaiweza basi sawa, au kama unaweza kujifunza hii hapa na yenyewe pia ni sawa. Karibu Rabaone, kama ni wa kwanza kufika hapa ni kuombe tu unaweza kusubscribe channel yetu hii. Pia tuna channel nyingine ya Sakapala na pia tuna channel nyingine inaitwa Dades. Kwa zote channel hizo unaweza kwenda kusubscribe na mambo yakawa vizuri zaidi.